Haya, Mwadumbo oye! Asante sana ndugu yangu. La kumalizia ni kuwa si unajua kuna ile substitution, si ukisema sub mtu anabadilishwa. Tutazidi. Asante ndugu yangu.
Haya, si mumemwona Salim Mwadumbo? Si mumemsikia? Si tunamalizia asubuhi? Si tunamalizia mapema? Si tunamfanyia ile kitu? Tumfanyie tusimfanyie? Tumfanyie tusimfanyie? Na tunataka kumwambia sheria ya football ni never substitute a winning team. Si ni namna hiyo? Never substitute a winning. Huyu mambo yake namfungia asubuhi na mapema. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Bas, mimi nataka niseme machache kwa siku ya leo, kwa sababu leo tumeita hapa majemedari wa chama cha UD. Hii chama haiwezi kuwa chama bila ya nyinyi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa tumewaita hapa na viongozi wa chama wako hapa watawaelezea, lakini nataka niwaambie hii chama ya UDA ni chama yetu sisi kama watu wa Msambweni na watu wa Kwale. Ni kweli ama si kweli? Msingi wa chama cha UDA iko hapa Msambweni. Si ni sawa? Msingi wa chama cha UDA iko wapi? Kwa hiyo hii ni chama yetu na tuna kila sababu ya kusupport chama ya UDA. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Niseme nisiseme? Alafu tena Daktari Rais William Samoei Ruto ni rais ambaye anatujali sisi kama watu wa Kwale na watu wa Msambweni, kwa sababu watoto wetu wamepatiwa nyadhifa katika serikali ya William Samoei Ruto. Haikumalizia hapo. Ile miradi ambayo inafanyika Kenya nzima, hapa Kwale na Msambweni inafanya nini? Inafanyika. Ukisema mambo ya housing yakifanyika huko, hapa Kwale na Msambweni yanafanya nini? Yanafanyika. Ukisema maneno ya stima inawekewa watu huko, na watu wa Kwale na Msambweni wanawekewa nini? Wanawekewa stima. Ukisema mambo yale yote ya kimaendeleo ambayo ni ya msingi tuliyoyakosa kwa miaka 60, leo hii tunafanyiwa miradi tuliyoikosa kwa miaka 60 na Rais William Samoei Ruto. Tumeelewana vizuri watu wa Msambweni? Na tusisikie porojo ya wale wapinzani ya William Samoei Ruto. Wale hawana ajenda ya watu wa Kwale na watu wa Msambweni. Ni kweli ama si kweli? Wao walikuwa katika serikali since independence. Kuna mmoja alizaliwa ndani ya State House. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna mmoja alizaliwa ndani ya State House, akaishiishi hapo hata miaka 10 ya nyuma. Yeye ndio alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na alitoa manifesto yake, na ile manifesto hakuna hata jambo moja alilowafanyia Wakenya. Alishindwa na kutekeleza hata manifesto aliyo campaign nayo. Huyo ni kiongozi, si kiongozi? Huyo ni kiongozi, si kiongozi? Huyo hafai hata kuwa mzee wa kijiji. Huyo ni mtu bure kabisa. Ati leo hii anakuja anasema, si niliwaambia? Ulituambia nini wakati mambo yalikushinda? Lakini sisi tunawajua kwa sababu nyinyi mumezoea kuwa ndani ya serikali, na sisi kama watu wa Kwale tumeuona utamu wa kuwa ndani ya serikali. Utamu unasikia ukiwa ndani ama ukiwa nje? Nataka niwaulize, utamu unasikia ukiwa ndani ama ukiwa nje? Si ni ukiwa ndani?
Sasa si tunasikia utamu wa serikali kwa sababu tuko ndani. Munataka tutoke nje? Munataka tutoke nje ya serikali? Si tutakuwa ndani ya serikali? Wacha nione tu tamu ya William Samoei Ruto. Na hapa Kwale yale anayofanya Gavana Fatuma Achani, kuna haja ya kupiga kelele? Si anaonekana? Kizuri chajiuza, kibaya. Sasa wale wengine wacha wapige raundi, lakini 2027 kura ni kwa, kura ya Kwale ni kwa. Hapa Msambweni munasemaje? Hapa Msambweni munasemaje? Munasema Feisal ni? Munasema Feisal ni? Niendelee nisiendelee? Mheshimiwa Tandaza karibu. Mheshimiwa Chikosi karibu. Chikosi anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Salamu alaikum. Haya, Chikosi uko wapi? Ushabebwa na watu Chikosi? Chikosi amepandisha majini.
Kwale oye! Kwale oye! Kwale oye! Kwale oye! Kwale oye! Asante. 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 Wa. Hii ni UDA.